Kwa majina mimi naitwa Konso Didole Guyo. Na ukiniona mimi nimeongea hivi, hii ni sauti ya youth ya Kubibagasa. Kwa jumla, mimi nikiongea sasa hiyo maneno imeisha. Kwa ufupi nawaambia hivi. Inasemekana you can take a donkey to the water but you can't force it to drink. Sasa mahali imefika, sisi tumesema mambo ya kulazimishwa hakuna. Bodi yetu walikuwa wamekaa wakaandikisha barua tena ya mwisho, na kaa walikuwa na wanasema wapewe majina ya watu sita walikuwa wamepeana, ndio sasa ikuwe the better solution. Wawe wanatupea moja juu huyu tumemkataa. Kwa hivyo kama watapeana hawa kati ya hawa moja yao, sisi tumesema hapana na tumesema reject, hakuna mambo na kukubaliana na hivi ati mambo ati mnatunyemelea sijui ati mnasema ati oh tunakuja ile masaa yenye amuko. Mimi hata last time ukiniona kwa ile video nilikuwa na hata leo niko, hata kesho niko na kesho kutwa niko, na tumesema na tumekataa na tumekataa, hiyo maneno tumemaliza.
Na maybe labda ni nini ambacho kulingana nyinyi kama jamii, ni kipi ambacho inasukumiza huyu ambaye mmemkataa aje shule? Maybe unaweza kulingana vile umesikia sikia, nini inafanya akuje shule?
Huyu huyu
Nini licha kwamba jamii imekataa, nyinyi mmekataa, bodi imekataa. Je, ni kipi inaendelea? Pengine tuambie.
Sisi ile fununu yenye tunapatanga saa ile hata tunatembeanga huwa tunachukuanga habari saa zingine, lakini ni kama kuna wenye walikuwa washakula hata kama ni kakitu. Kwa hivyo walikuwa wamesema lazima awe anakuja, na hiyo haitawezekana. Hiyo tumekataa.
Na labda umejaribu kuongea pengine na nyinyi kama jamii, mmeongea na viongozi wa elimu ama viongozi wale ambao wanasimamia idara ya elimu jimboni, mmeshaongea na wao?
Hatujaongea. Kuna siku nani last time director alikuwa amekuja tukamwelezea vizuri. Sasa akawa ameenda hakurudi tena, lakini suluhu yenye tulikuwa tumefanya, tuliambia bodi yetu tena warudi wakae kikao, na wakakaa kikao, ndio maana walikuwa wameandika hizo majina wakapeana huko. Lakini kama bado wanaona hiyo majina bado wanasukuma pande hii, hata sisi tumesema tumekataa.
Na labda kati yenu nyinyi wenyewe wanabodi, jamii, hamuoni kama kuna wasaliti ambao wanasukumiza huyu mama aje huku?
Wako hawa wako hawa wako
Na utawaambiaje?
hawa, nawaambia hivi, na kama labda walikuwa wamesema labda walikuwa wanaona labda huko Sasura Girls ni mahali pa kufagulia nini kufagilia chafu, hiyo nawaambia haiwezekani, na tumesema tumekataa na bado tunaendelea kukataa. Kitu inatanga reject.
Asante sana.